Tunakushukuru Baba, ni katika jina lako Yesu Baba. Baba, tunaomba tutangulie Baba, tukaweze kuzisoma programu zetu vizuri Baba. Tunakushukuru katika jina lako Yesu, amen.
Basi tuketi. Katika kambi letu tumekuwa na moto, tutawasikia watoto wakiusema, lakini pia na sisi itabidi tuseme kubwa wimbo ambao unasema Mungu ni pendo. Tutaimba wimbo huo na kisha tutaelekea katika programu ya patakatifu. Basi watoto tuweke hizo bango alafu tuimbe.
Kuhani wetu, mpeni amina. Wakati wa hema takatifu, ukuhani alipewa Haruni na watoto wake, na ukoo wa Lawi ulipewa kufanya kazi za hema. Vazi la kuhani lilikuwa na vitu vifuatavyo. Makuhani walivaa kanzu nyeupe kama hii. Pia kulikuwa na joho la bluu au samawi ambalo lilikuwa linawakilisha utii na uaminifu kwa Mungu. Pia kulikuwa na kifuko hiki hapa, kilikuwa na safu nne zenye makundi matatu, ziliwakilisha mawe 12 ya thamani ambayo ni makabila 12 ya Israeli. Sisi ni wa thamani kwa Mungu. Pia kulikuwa na vazi jeupe ambalo kulikuwepo na kilemba kama hiki. Pia kulikuwa na bomba la dhahabu ambalo liliwakilisha kuishi maisha ya akili na nguvu na kuwa na nia ya Yesu. Pia huyu kuhani alikuwa na naivera kama hii. Naivera hii ambayo ilikuwa imefungwa mabegani ilikuwa inawakilisha Kristo alivyobeba dhambi zetu au mizigo yetu na namna anavyokabiliana nazo. Lakini pia kulikuwa na mawe la upande wa kulia na upande wa kushoto ambayo yalikuwa na kazi ya kumsaidia kuhani kutambua mapenzi ya Mungu. Lakini Ufunuo 19 fungu la 11 hadi 16. Hapo ndipo mwisho wa kumwelezea kuhani.
Jamani, mnasemaje? Naamini mpaka sasa tutakuwa tumemwelewa kuhani. Hiki ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii hapa ni nini? Hizi twende tukasome patakatifu. Hii ni nini? Kifuko, mawe. Hii ni nini? Hii ni nini? Ya, twende tukasome tujifunze kuhusiana na patakatifu. Ni somo la muhimu sana sisi kama Waadventista wa Sabato kulielewa. Hapa tumemwelezea kuhani. Naomba kuhani sasa urudi. Niwaombe wale watu wa programu ya uumbaji ambao tunaimba, karibuni hapa, na wale walioshika mabango ya uumbaji sogeni hapa mbele, alafu nyewe rudini kidogo nyuma. Ya, tuna siku ya kwanza hapa. Haya, sogea hapa. Tuna siku ya tatu, tunayo siku ya nne. Wale tunaoimba karibuni hapa mbele.
Nuru njema yasema Mungu juu, aliumba na rangi. Nuru njema yasema aliumba siku ya kwanza.
Hewa nzuri asema Mungu juu, aliumba na mawingu. Hewa nzuri asema aliumba siku ya pili. Maua miti asema Mungu juu, aliumba na mbegu. Maua miti asema Mungu juu. Siku ya tatu. Jua mwezi asema Mungu juu, aliumba na nyota. Jua mwezi asema Mungu juu, aliumba siku ya nne.
Mama ndege asema Mungu juu, aliumba na wanangu. Mama ndege asema Mungu juu, aliumba siku ya tano.
Mama paka asema Mungu juu, aliumba na wanangu. Mama paka asema Mungu juu, aliumba na wanangu. Mama paka Mungu juu, aliumba na siku ya sita.
Na siku ya Sabato Mungu juu akaweka mbaraka. Siku ya Sabato alipumzika. Siku ya saba. Ya, basi naomba turudi tuimbe wimbo mmoja alafu tuelezee hema ya patakatifu.
Naomba wapishi mkaribia hapa mbele kwa ajili ya programu ya mapishi. Wapishi sogeeni chapchapu. Imependeza leo mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo mbinguni itakuwaje? Furaha, furaha leo, ni furaha leo.
Na wakati wote. Siku ya leo tutajifunza kuandaa mahitaji na viungo kwa vitendo. Kwanza, mahitaji, unatakiwa kuwa na sahani. Unaweza kuwa na sahani, unaweza kuwa na kontena au bakuli. Unaweza kuwa na kisu pamoja na maji. Viungo, baadhi ya viungo unaweza kuwa na kitunguu, nyanya, hoho na kadhalika. Kwa siku ya leo tutaona vitu vichache, maana tunavyo vitu vichache. Kwanza, kama unapotaka kuandaa vitu au viungo, kwanza unatakiwa kuosha. Baada ya kumaliza kuosha viungo, unatakiwa uoshe kontena pamoja na sahani ulionayo. Baada ya hapo unaweza kukata. Kwenye kukata tuna namna nyingi za kukata. Tuna nusu duara wazi, tuna nusu duara, tuna nusu duara, tuna pembe tatu, tuna msambamba, tuna pembe nne kubwa na ndogo. Namna Au usafi wakati wa kupika na wakati wa kuandaa. Unapoandaa hakikisha huwa umefunika kichwa chako na kwenye miguu umevaa viatu. Ukiwa unaandaa vifaa unatakiwa jasho na makamasi yasidondokee kwenye chakula. Ukiwa unaandaa viungo pia unatakiwa kuwa msafi. Kama tulivyowaona, unatakiwa kunawa mikono na kuosha viungo. Washiriki wa leo, kitu kikubwa tulichojifunza katika makambi haya, tunatakiwa tuwe wasafi wakati wa kuandaa vyakula vyetu, kwa maana ukiwa unaandaa chakula ukiwa mchafu, katika mikono yetu, katika viganja vyetu vya mikono huwa tunakuwa na vimelea vya magonjwa. Hivyo tunatakiwa kunawa mikono kabla ya kuandaa vifaa vyetu.
Jamani, mnasemaje kwa wapishi wetu? Ya, tungekuwa karibu tungeona hizo namna walizokuwa nasema duara, pembe nne ndogo na kubwa, tungeziona. Watatufundisha nyumbani kwetu. Naomba niwakaribishe watu wa Ngonjera, wakati wanakuja tutakuwa tukiimba wimbo mmoja.
Mtende mema.